Mtazamaji, tunaendelea kukutaarifu taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Mamia ya wakazi wa mtaa wa Ododa, kaunti ya Migori, wameandamana kupinga mpango wa serikali wa kuwaondoa kwenye eneo hilo ili kuanzisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Carol Wangari, wakazi hao wanasema walinunua ardhi hiyo kisheria zaidi ya miaka 40 iliyopita.
Eneo la Ododa, kaunti ya Migori, mamia ya wakazi wamesimama pamoja huku wakishtumu vikali mpango wa serikali wa kuhamishwa kwenye ardhi hii.
Na mimi niliingia hapa kama bado ni kijana. Nilinunua hapa na nimezeekea hapa. Nililipa nyumba shilingi 15, ilikuwa nyumba hapa za nyasi. Hapa ilikuwa msituni. Na tangu siku hiyo yote, maisha yangu yote, hata nguvu yangu imeishia hapa.
Kwa wakazi hawa, hii sio ardhi tu, bali ardhi hii wanasema ni nyumbani, historia na kumbukumbu za maisha ya vizazi vingi, kwani walinunua ardhi hii zaidi ya miongo minne iliyopita.
Sasa wakati naambiwa kama mimi niondoke, nani ataniandika kazi mzee kama mimi? Nataka nipate njia, hata kama wanataka tuwapatie hii maploti, waombe sisi vile tunaweza kuwapatia, sio sisi tuambie tuondokeni, sababu hapa ndio kwetu. Alafu tupewe kandi ile ya ukweli.
Kuama kama wanapenda kutuoa, kama wana haki ya kutuoa, watuoe hapa. Hatutoki.
Maandamano haya yanajiri baada ya serikali ya kaunti ya Migori kuonyesha kuwa ardhi hii tayari iko kwenye idara ya ustawi wa miji ili kuwezesha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuendelezwa.
Ododa Estate, to be specific, is 0.9 HA, and from the plan it is reserved for mixed use development, that is for commercial and residential use.
Kwa sasa wakazi wameshikilia kwamba hawabanduki, huku afisa mkuu wa kaunti ya Migori kwenye idara ya ustawi wa miji Andrew Mwera akisema ardhi hiyo ni mali ya umma na inapaswa kutumika kwenye mradi wa nyumba za bei nafuu.
And therefore we gave suggestions, because that is part of our parcel, that that can be used specifically for that, because again it will change the look and even how the town looks like and everything that comes with the benefits of affordable houses.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.